ومساكن طيبة في جنات عدن. ذلك الفوز العظيم.
قصد يا غوثاه الله يا الله يا الله يا ملجأ بسم الإله وبه بدينا ولو عبدنا غيره شقينا يا حبذا رب وحبذنا وحبذا محمد هادينا لولاه ما كنا ولا بقينا إنا دعوناك.
الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم، هب لنا واجعلنا مسكينا. آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ، الله يا مالك يا مليك، الله يا مالك يا كبير، الله يا مولى يا رسول الله، أنت الملك الكبير. ليس
Al-Khair Online TV, na wote mliohudhuria, mabibi na mabwana, karibuni katika viwanja vya taasisi ya Al Ameen Foundation na Madrasatul Amin. Ifuatayo ni risala fupi kuhusu taasisi ya Al Ameen Foundation na mradi huu wa ugawaji wa bima za afya na kiti mwendo kwa watoto wenye ulemavu na watoto yatima. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni mliohudhuria, taasisi ya Al Ameen Foundation ni taasisi inayoshughulika na mambo ya dini na kijamii. Harakati na shughuli za kutoa huduma kwa jamii katika mfumo wa kituo cha dini ulianza mwaka 1970 chini ya usimamizi wa marehemu Sheikh Nasoro Amrani Masurudi Monero, Mungu amrehemu. Mwaka 2003 Sheikh alifariki na jukumu la usimamizi wa harakati zote zikawa chini ya Alhaji Sheikh Muhammad Nasoro Amrani. Mpaka sasa yeye ni mudiri wa madrasa na rais wa taasisi ya Al Ameen Foundation. Mnamo mwaka 2017 tulianza mchakato wa usajili wa taasisi katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ofisi ya msajili wa jumuiya. Tarehe 15 mwezi wa 10 2021 tulipata rasmi hati ya usajili yenye namba SA 21541 1. Alhamdulillah, tumetimiza miaka miwili toka kupata usajili wa taasisi hii. Ndugu mgeni rasmi, taasisi yetu ina malengo mengi. Miongoni mwa hayo malengo ni kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuanzisha vituo vya kuwalea yatima, kwa kuwapa elimu, mavazi, chakula na dawa. Katika upande wa elimu, mpaka sasa tuna vituo viwili vilivyokamilika, vituo ambavyo vinafanya kazi. Madrasatul Amin ambayo hii mnayoiona, na kituo kingine ni Madrasatul Amin ambayo ipo Salasala. Kituo cha tatu, tuna kituo kingine ambacho ni msikiti na madrasa kinachotarajiwa kujengwa Magoza Kiparang'anda. Katika upande wa watoto yatima tumekuwa na orodha maalum katika ofisi yetu. Tunao watoto zaidi ya 50 ambao ni yatima, lakini watoto hawa wanaishi majumbani. Kwa miaka ijayo inshallah tuna malengo ya kuanzisha vituo ambavyo tutakuwa tunawalea watoto hawa yatima. Lakini kwa sasa hivi watoto yatima ambao tuko nao katika taasisi yetu ni wale ambao wako majumbani na tayari orodha yao tunayo, wapo zaidi ya 50, na hawa ndio miongoni mwa wale ambao leo watapata bima za afya. Ndugu mgeni rasmi, katika kuwasaidia watoto wenye mazingira magumu kuna kundi maalum la watoto ambao ni walemavu. Kundi hili alhamdulillah tumefanya machache tuliyoyafanya, na wazazi wao ni mashuhuda kwa muda ambao tumejuana nao mpaka leo, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini pia katika malengo ya taasisi yetu tuna lengo la kushirikiana na taasisi na jumuiya mbalimbali za kidini na kijamii ambazo ziko ndani ya nchi na nje ya nchi katika mambo mazuri. Ndio maana leo katika shughuli yetu tunao ndugu zetu, rafiki zetu wa taasisi ya Nyota Foundation, na wao wamefika katika shughuli hii na pia wametuletea viti mwendo, hizi wheelchair 5 kwa ajili ya kuwagaia watoto wetu hapa. Pia katika ushirikiano mwema tunaye dada yetu, dada Asia na familia yake, Mungu awabariki, na wao wametuunga mkono toka waliposikia kwamba taasisi ya Al Ameen Foundation inafanya mambo ya kheri, basi wametuunga mkono. Wametoa viti mwendo hivi wheelchair, walitoa vitano ambavyo mnaona watoto kule wamekalia, na leo wameleta vingine vitano. Kwa hiyo taasisi ya Nyota Foundation imeleta vitu vitano na Dada yetu Asia, Mungu akubariki, umeleta vitano, jumla leo inshallah tutagawa viti 10. Ndugu mgeni rasmi, katika watu ambao tunashirikiana nao tunaye dokta mmoja ambaye yupo anaitwa Dr. Muhammad Salim Muhammad, naye alhamdulillah tunashirikiana naye vyema. Pia tunashirikiana vyema na imamu wa Masjidi Taqwa Ilala, Sheikh Abdul Wahab. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ya taasisi alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa uchache wa miaka tuliyokuwa nayo, miaka miwili, hatua tuliyofikia mpaka leo, alhamdulillah tunajikongoja. Tunaomba dua zenu, mtuombee ili Mwenyezi Mungu atufikishe katika yale malengo ambayo tunayoyatarajia. Lakini kwa haya machache ambayo Allah ametujalia, tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Changamoto, taasisi yetu bado changa, tuna malengo mengi ya kuifikia jamii na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla katika nyanja ya elimu, afya, uchumi. Kwa hiyo tunaomba dua zenu, na pia tunaomba mtupazie sauti pale ambapo sauti yetu ndogo kufika, ili tupate kuifikia jamii katika swala la maendeleo. Miongoni mwa shughuli ambazo leo zitafanyika hapa, kwanza ni kugawa bima za afya kwa watoto 104, watoto walemavu wa viungo, watoto yatima na wanafunzi ya salasala. Shughuli nyingine ambayo itafanyika kwa leo, ndugu mgeni rasmi, ni kugawa viti mwendo kwa watoto walemavu na watu wazima ambao wana changamoto katika viungo vyao. Lakini shughuli ya tatu ambayo itafanyika ni kugawa mashaf na juzuu ambazo zitapelekwa katika mkoa wa Lindi. Hitimisho, ndugu mgeni rasmi, tunaomba tupelekee salamu kwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali Bwana, utupelekee salamu kwa mashehe wote wa Baraza la Ulama Taifa, ili nao wapate kutuombea dua katika haya tunayoyafanya. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jazakumullahu khairan.
Inshallah, baada ya risala hiyo nzuri ambayo imejitosheleza maongezi yake, risala iliyosoma na mwenyekiti wa Al Ameen Foundation ndugu yetu Alhaj Ghalib Nasr Amran, anakabidhi risala kwa mgeni rasmi shekhe wetu Naib Chief Kadhi wa Tanzania kwa miongozo ambayo tunapewa na mwenyekiti wa Al Ameen Foundation Alhaj Ghalib Nasr. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri inshallah.
Inshallah sasa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'd, kulingana na kukimbiza mwendo wa time yetu ilivyo, nitaelezea kidogo tu juu ya Nyota Foundation.
Ni taasisi na ni taasisi kama ambavyo ilivyo Al Ameen, na tumekutana katika yale tunayo malengo pamoja ya kuinua mwanadamu kumfikisha katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka awe, na tunafuata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema afdal nas anfa'u nas, yaani mbora watu ni yule ambaye ananufaisha watu. Kwa hiyo Nyota Foundation malengo yake ni kutoa elimu, kutoa huduma za afya, maji. Kwa hiyo inahusika sana na mambo ya kijamii na ni taasisi ambayo ni isiyokuwa ya serikali na wala sio ya kidini pia. Ni taasisi ambayo inaangalia jamii zote, na ndio maana inaweza kushirikiana na watu wote ambao wana lengo la kumsaidia mwanadamu. Kwa hiyo nishukuru tu kwa heshima hiyo imepewa, ni kwamba sisi tunaendelea kutoa huduma kama hizi, na yeyote ambaye yuko na malengo kama sisi tutashirikiana naye, na inshallah tutashirikiana na Al Ameen Foundation ili kufikisha malengo ambayo yanakusudiwa. Pale Mnazi Mmoja tulikuwa na utoaji wa viti mwendo 28, na inshallah tumetoa viti 5, na huwa tunatoa pia madeski, vifaa vya kujifundishia, vitabu na mahitaji mbalimbali ya kielimu.
Asante mwakilishi kutoka Nyota Foundation. Salamu za pili, naomba asogee huku Bwana Kirumba kutoa salamu kwa niaba ya shirikisho la watu wenye ulemavu Tanzania. Karibu. Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania. Karibu utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi katika shirikisho letu la vyama vya watu wenye ulemavu hatuna cha kusema zaidi ila ni kutoa shukrani kwa taasisi kama hii ya Al Ameen na Nyota katika kushiriki katika kusaidia watoto wetu. Shirikisho huwa linaundwa na vyama vingi vya watu wenye ulemavu mbalimbali, pia na kuna vyama vya wazazi wenye watoto wenye ulemavu. Sasa sisi kama wazazi wengine tuna watoto wenye ulemavu. Sasa misaada kama hii ni kweli inatusaidia. Kaimu kazi, tunakuomba katika majukwaa yenu muwe mnajaribu kuangalia sana hawa watoto wenye ulemavu. Wazazi wanapata changamoto nyingi sana. Nafikiri na hizi kazi zinaweza kuanza kupata kesi nyingi za talaka kutokana na wazazi kutengana kutokana na kupata mtoto mwenye ulemavu. Sasa tunaomba katika matukio yenu mbalimbali mjaribu kuwaathiri wazazi kwamba swala kama hili la kupata mtoto mwenye ulemavu linatoka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu ambaye anapenda. Sasa kumekuwa na matukio mengi, wazazi wanakimbia watoto. Baba mama, kumuona mama akapata mtoto mwenye ulemavu, baba anakimbia, au wakati mwingine hata mama naye anamwachia baba mtoto, yeye anaondoka. Kumekuwa na tabia ile ya kusema kwamba kwetu sisi hakuna matukio kama haya, kwa hiyo wewe umeleta kutoka kwenu, wewe umeleta kutoka kwenu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie sana kwenye hilo. La mwisho ni kuhusu hizi bima. Kwa kweli tuna changamoto kubwa na tunawashukuru hao wenzetu
Vya watu wenye ulemavu Tanzania. Mwenyekiti wa Albino wilaya ya Kinondoni, Bwana Geuza, njoo usalimie na wewe. Leo ndugu zangu, rafiki zangu wa albino walikuwa wanasema, mwenyekiti, tunakuletea gari 5 Costa huko. Leo gari 5 msije, leo nataka mwakilishi tu. Hao ni marafiki zetu sana na tunafanya nao mambo mengi sana. Kwa hiyo Bwana Geuza, leo njoo tusalama.
Assalamu alaikum. Nashukuru kupata nafasi hii. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa hapa. Pia naishukuru ndugu yangu Gharib kwa kuwa karibu nasi karibu kila wakati anapopata fursa zake, basi huwa anatushirikisha. Pia nipende kumshukuru. Pia nipende kushukuru taasisi kwa ujumla zilizojitokeza kuwasaidia watu wenye mahitaji ikiwemo watu wenye ulemavu kama hivi zinavyoonekana kuweza kutusaidia kupata hivi viti mwendo. Hizi ni nyenzo za ni sehemu ya nyenzo za kujimudu kwa watu wenye ulemavu. Hivyo hivi ni vitu muhimu sana kutuwezesha kupunguza hali ya ulemavu tuliyokuwa nayo, kwa sababu watu wenye ulemavu tuna changamoto nyingi ikiwemo kuto kupata mahitaji yetu ya msingi haya yanayoonekana hapo, vifaa vya kujimudu. Kwa sababu kulingana na ulemavu, tofauti za ulemavu, basi mahitaji nayo yanatofautiana. Tangu tuanze kupata ulemavu tu, basi tumepata na shida nyingine ya ufukara. Hivyo basi tunashindwa kumudu kupata mahitaji yetu. Hivyo aina nyingi za ulemavu zina tofauti, zina uhitaji tofauti, ikiwemo vitendo kama hivyo. Wenzetu wasioona wana shida ya kupata fimbo zile nyeupe kwa ajili ya kuongoza. Sisi watu wenye albino tuna shida ya kupata mafuta ya ngozi kwa ajili ya kujikinga na mionzi ya jua ili kujikinga na saratani ya ngozi, kama kupata sunscreen lotion, kofia pamoja na miwani kama hii iliyovaa ya jua kwa ajili ya kujikinga na sunscreen, kwa ajili ya kujikinga na jua. Vitu hivi vinategemea sana taasisi kama hizi zinazojitokeza au wafadhili mbalimbali ili waweze kutusaidia sisi watu wenye ulemavu ambao hatuna uwezo wa kujipata. Labda kupitia nafasi hii niseme niwashukuru wote, na pia tunawaombea ninyi mliotoa, basi pale mlipopungua paendelee kuongezeka ili tuweze kufanikiwa sisi wenyewe. Baada ya kusema hayo machache, mimi naomba niishie hayo, kwa sababu nimeambiwa nije nisalimie tu, niongeze kidogo mbili za bwana. Asante sana.
Haya, sasa zinazofuata ni kutoka kwa ndugu yetu mwenzetu sana huyu Alhabib Sayyid Ali, ametoka Kariakoo, ametukimbilia. Yeye ni mwenyekiti, ni kiongozi katika taasisi ya Khidmatul Quran. Kwa hiyo Alhabib Sayyid Ali, njoo tutoe salamu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu wote na watu wote ambao tumekimbilia Al Ameen Foundation, yangu ni kuwaombea dua na kuwaunga mkono ndugu zangu hawa katika mbio zote hizi za kuwaelekea wananchi na watu wenye uhitaji wa aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri mwenyekiti na rais wake, na Mwenyezi Mungu aibariki Al Ameen Foundation na atawajaza kila la kheri. Asante.
Kwa niaba ya Hayat Kibar Ulama na mzee Katugunya tulimwalika aje katika hafla hii, amekuja Sheikh Hassan. Basi tumwakilishe baba kutoa salamu na kutuombea dua inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli kama aya zilivyosema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim
Hawa Al-Amin na wale Nyota na wengine wote ambao wameshirikiana wanaingia kwenye hii aya: enyi mlioamini, hivi nikujulisheni jambo ambalo litakuokoeni na adhabu ya moto mkali. Tuminuna billahi ay tudawimuna fi imani billahi wa tasdiqihi wa tasdiqi nabii wa tatbiqi sharai. Kwa hiyo pongezi kubwa sana, na mzee Mfalme pia anawasalimia. Wa barakallahu fikum wa jazakum khaira.
Zinazofuata, salamu zinazofuata
Akinifahamisha kutakuwa na jambo hili. Sikutizamia kwamba litakuwa kubwa, jema na zuri kama hivi. Angekuwa amenifahamisha basi, lakini hata hivyo nikaamua nimuitikie wito wake inshallah. Mimi sina la ziada, kwanza ni kutoa shukrani kwa Al-Amin na kutoa angalizo. Mambo kama haya yameshafanyika, lakini yakazimika, na moja ya sababu ya kuzimika kwake au kutoendelea kwake ni uaminifu wa wanaoaminiwa. Watu wanatoa vitu, wanaopewa hawatoi kama ilivyokusudiwa. Sura hii ni kuiombea Mungu inshallah sana, kwa sababu huu ndio uwazi unaotakiwa. Inapotokea watu wametoa kwa ajili ya kugawiwa, basi wale waliopewa nafasi ya kugawa waonyeshe uwazi na uadilifu katika kule kugawa kwao. Kwa hivi naombea Mungu sana, amini inshallah, moyo huu usizimike kama zile taasisi tulikuwa tunaziendelea miaka mingi hatuzioni sasa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri.
katika maafisa kutoka katika jeshi la polisi, na polisi ndio kila kitu. Ndugu yangu kaka Awali, njoo na utoe salamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wazee wangu, walimu wangu, vijana wenzangu, mama zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mimi salamu zangu ni chache tu. Hao ndugu zangu Amini na mapacha wa Mtume ni jirani zangu, lakini ndugu zangu wa karibu sana, na leo hii nimefurahi kuona swala kama alivyokuwa amesema, hii Al Ameen Foundation ndio kwanza na miaka miwili, na kule Salasala ujenzi bado unaendelea. Wapo watoto ambao wametoka maeneo mbalimbali wanasoma pale, ambao wengine tupo tunawalea sisi wenyewe. Lakini pia niwashukuru sana ndugu zangu waliochangia hivi vifaa na wale wengine watakaokuwa wanaendelea kuchangia hivi vifaa. Kwa kumalizia, tuniweke mkazo pale aliposema mzee wangu Nurdin pale amesisitiza hili jambo ni kweli na sahihi, tuangalie sana na tuendelee kumwomba Mungu sana, kwani majambo haya huwa yana mitihani sana. Basi na mimi niwaombee heri, Mwenyezi Mungu awafungulie, awafanyie wepesi pale palipokuwa pazito, basi pawe pepesi, na sisi Waislamu tuwe wepesi wa kutoa. Inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie kila la heri. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunaendelea na salamu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Alimaua Ei, nawe njoo utoe salamu. Tunakimbizana na saa 4 kamili, jambo letu leo limekwisha. Kwa hiyo mwenyekiti, njoo utoe salamu inshallah.
Assalamu alaikum. Awali ya yote ninaitwa Juma Othman Uwelewele, ndiye mwenyekiti wa serikali mtaa Al-Maua, lakini pia nitoe shukrani kwa taasisi yetu hii ya Kiislamu Al Ameen Foundation kwa shughuli ambazo wanazifanya ndani ya jamii yetu ya mtaa wa Maua na nje ya Al-Maua. Ndugu zangu, hii ni jambo zuri, ni jambo muhimu na ni jambo ambalo linataka au linahitaji imani sana. Mimi nasema kwamba ndugu zetu walemavu, yatima, wajane, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wajane wenzio wasinyanyasike, na hii na mfano bora tunaopata kutokana na taasisi yetu hii ya Kiislamu Al Ameen Foundation, na tunashukuru kwamba tunashirikiana nao vizuri, na kitu wanachofanya ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu ametuhusia. Kwa hiyo leo hii wananchi wetu wamefika hapa, mashehe, viongozi wao wa dini, ni jambo ambalo leo hatupotezi kitu, na kila tukipenda anatoka hapa, maana yake kila kikanyaga tu basi anapata thawabu 10. Hii ni habari nzito katika wasa. Lakini pia sitaki kufikia sana ndugu zangu wa Al Ameen Foundation, najua mmefanya makubwa sana hapo mwaka nje ya kumtizama na muendelee na moyo huo, kwa sababu hata yule aliyekuwa baba yenu mzazi Mwalimu Nasoro Amrani alikuwa anasema kama hivi kwa na mnukuu, alikuwa anasema kwamba mara nyingi mtu mweusi huwa hafanyi jema, lakini mara nyingi sio hafanyi jema. Alikuwa anasema wallahi mtu mweusi si lolote kabisa, mtu mweusi ana baa, lakini baa wapo baadhi ya weusi ambao wao wana ubinafsi, wana roho mbaya, wana fitina na majungu, kitu ambacho hakitawasaidia katika dunia hii hata kesho tunapokwenda. Kwa hiyo naomba kauli ile tuifanyie kazi, najua mnaifanyia kazi ipasavyo, basi najua majungu mengi yamekuja. Mojawapo wakati watu wanapata nyama, lakini watu wakasema jamani, hela zetu zinaibiwa, lakini matokeo yake ndio haya tunaona. Takbir, Allahu Akbar. Sasa msirudike leo kwa majungu, kwa fitina na roho mbaya, kwa sababu kila mtu anakwambia Mwenyezi Mungu amempa nafasi yake. Inshallah, wabillahi tawfiq.
Shukran kwa serikali ya mtaa. Sasa tunamaliza salamu kwa upande wa wanaume. Tunaye mgeni kutoka Marekani, aje na yeye atoe salamu. Sasa huyu Marekani Kiswahili hajui. Sasa nitajitahidi kwa Kiingereza changu, sijui tutaelewana, tutamkaribisha hapa aje. Your Excellency, our guest from United States of America.
I've been very privileged to be in this country with you. I had a very wonderful last 2 weeks. I still have another week here. Inshallah, I'll be returning the end of the month. And inshallah, I do look forward to coming back in the future. Thank you. So.
Wa alaikum salam. Jamani, nimemsikia kwa karibu, ametushukuru na amefurahi kuwa pamoja nasi hapa, na insha Allah amesema akienda atarudi tena. Takbir! Umemsikia vizuri au? Haya, tunamaliza sasa salamu zetu upande wa kina mama. Mama, tunaye dada yetu Dada Asia ambaye ni mmoja katika waliojitolea viti mwendo hivi na familia yake. Basi na yeye atoe salamu inshallah.
Foundation kwa kunialika kwenye
Tanga. Basi nilikuwa nawasiliana nao kwa simu na waomba wanipunguzie. Bismillah, mashallah, wakakubali, wakanipunguzia, yule mtoto akapata matibabu Muhimbili, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo karibu sana kwa mtoe salamu.
Assalamu alaikum. Kwa kweli mmenibamba kwa sababu sijaja kiofisi, niliposikia tu ili tukio na napenda kushiriki matukio kama haya, basi nikaamua kushiriki kwa sababu alikuwa anatakiwa kushiriki ni Sofia Nason na bahati mbaya amesafiri kikazi. Kwa majina naitwa Walonizoea, naitwa Madam Teddy. Tunafanya kazi pale Moi kama afisa ustawi wa jamii. Tumekuwa tukihudumia watoto wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti. Basi nishukuru tu foundation ya Al Ameen kwa kuweza kufanya mambo makubwa, niseme tu na ya ajabu, kwa kuweza kusaidia vifaa tiba watoto wenye aina tofauti tofauti ya ulemavu. Katika jamii zetu tumekuwa tukipata watoto hawa ambao wana aina tofauti tofauti ya ulemavu, ukiwepo utindio wa ubongo, kuna watoto wa autism, kuna watoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, kuna watoto wanaozaliwa ambao wana ulemavu wa ngozi pia. Lakini hawa watoto wamekuwa wakitengwa sana na jamii. Kama msemaji niliyemsikia kutoka kwenye chama cha walemavu, Mr. Kilumba alisema kwamba wazazi wa kiume wamekuwa wakikimbia hawa watoto. Niseme tu sio wazazi wa kiume peke yao, japo wazazi wa kiume ni asilimia kubwa, lakini pia wazazi wa kike wamekuwa wakikimbia hawa watoto na wengine kukata tamaa na hata kujiua. Niseme tu hawa watoto wenye aina ya ulemavu tofauti tofauti ni watoto kama watoto wengine, wana haki ya kuishi na kupata mahitaji yao ya msingi kama watoto wengine. Mimi niseme tu mtoto mwenye ulemavu anapotokea katika familia, kwanza ni nuru. Kwanza anakukutanisha na watu tofauti tofauti, anakufanya ujue mambo tofauti tofauti hasa ya kiafya. Kwa hiyo tujitahidi sana hawa watoto tuhakikishe wanapata elimu, wasifungiwe ndani. Tunafungia hawa watoto ndani, tunapowafungia ndani hawa watoto tunawaongezea ulemavu mwingine. Tuwatoe hawa watoto nje. Hawa watoto akifika umri wa kuandikishwa shule apelekwe shule. Mimi nasikitika sana napokuwa pale ofisini Moi, nimekuwa nikifundisha hawa watoto, kuna madarasa yako pale kwa ajili ya hawa watoto wenye ulemavu wanaolazwa wodini muda mrefu. Mimi ni mmojawapo wa mwalimu ambao anafundisha hawa watoto, nafundisha bure, wala hakuna mzazi anayelipa. Sasa unakuta mtoto ana ulemavu, ana miaka 10, mzazi anakuambia huyu mtoto asome. Mtoto anatakiwa apate elimu. Kuna elimu jumuishi. Serikali sasa hivi kutokana na kwamba kuna shule chache za watoto wenye ulemavu, basi serikali imeanzisha elimu jumuishi. Peleka mtoto shule apate elimu kwa maendeleo ya baadaye. Nashukuru, ni asante sana wazazi, nasikia mtapata bima hapa leo. Kuna kliniki ambayo iko pale Moi imeanzishwa ya watoto wenye utindio wa ubongo ili kuweza kuwasaidia hawa watoto katika mifupa yao. Kuna operesheni mbalimbali ambazo zinafanywa. Basi mnapopata bima hakikisheni mnawaleta hawa watoto kliniki, na kliniki ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Wewe ukija ukipata shida nitafute, utaonana na mimi, basi mambo yatakuwa Mungu. Asanteni, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Dada Nuru njoo. Huyu dada Nuru kazi yake mgeni rasmi, wale watoto ambao wanakuwa wanaugua degedege na ulemavu wa viungo, yeye kazi yake ni kuwakanda na kuwafanyisha mazoezi, na Mwenyezi Mungu anajalia wale watoto wanakuwa katika hali ya kawaida. Na yupo mtoto katika watoto hapa Alikuwa ni mtoto mlemavu, kazaliwa na ulemavu kabisa, hawezi kukaa, hawezi kusimama, hawezi nini, lakini kwa kazi ya Baba Mwenyezi Mungu kamjalia huyu mtoto sasa hivi anafanya mambo yake na amemaliza darasa la 7 na anaelekea form 1 inshallah. Kwa hiyo karibu.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Zaituni Mrisho. Mimi ni mhudumu wa kujitolea kuhusu masuala ya mazoezi. Nashukuru, ninakutoa shukrani kwa Al Ameen Foundation kwa sababu alinikuta katika hali mbaya, nilikuwa natoa huduma nyumbani kwangu, wazazi wanakuja na watoto wao, mimi natoa huduma pale mazoezi, lakini nilikuwa natoa huduma katika eneo sio sahihi, maana nilikuwa natoa huduma nyumbani, mazingira yalikuwa sio mazuri, kwa nakaa sehemu ambayo jua linapiga mimi na watoto. Lakini katika ushirikiano wetu mimi na wazazi, ilikuwa kila mmoja akifika pale na kipande chake cha kanga, basi lazima wewe jua ndio alipotukuta. Lakini basi sasa hivi tunashukuru wametuandalia mazingira vizuri, wametuwekea bati pale sehemu ambayo tunafanyia mazoezi, na wametutengenezea sehemu ambayo watoto wanapumzika wanapata hewa safi sasa hivi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Al Ameen Foundation kwa msaada wao waliotupa, na pia tunaomba wote walioguswa na watoto hawa basi waweze kupata msaada kama walivyotusaidia hawa wenzetu.
Sasa tunaingia tukio la mwisho, azungumze nasi. Baada ya hapo tuingie katika lile lililotukusanya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mtoto huyu ndio katika watoto waliofanyiwa mazoezi ambao walikuwa mwanzo wako kwenye hiyo sura wa mazoezi na kuwachua na kuwakanda, ndio mtoto anatokea kwa sampuli hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu kadhi Sheikh Ali.
Lakini salamu zilizotolewa zote karibu zinafanana kuhusu tukio hili la leo. Kwanza kabisa niwapongeze Al Ameen kwa fikra hii walioifanya. Ni fikra nzuri na ndio maagizo ya Qur'ani na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya Qur'ani Allah amesema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni katika mambo yaliyokuwa mema na ya kumcha Mwenyezi Mungu, na wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Kwa hivyo Al Ameen Foundation wameifanyia kazi aya hii, wanawasaidia walemavu na mayatima na wengine wenye matatizo. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika maelekezo yake anasema, ana wakafilu yatim kahataini fil janna, au riwaya nyingine kafilu yatim wa ana kahataini fil janna. Yani mwenye kumlea yatima na mimi mtume wenu utakuwa kama hivi peponi. Mtume akabandanisha vidole vyake kuonesha ukaribu atakaokuwa nao mwenye kumlea yatima. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba bila shaka ni jambo tukufu, na yote mwenye kushiriki insha Allah basi atakuwa pamoja na mtume peponi. Na kuwa na mtume peponi maana yake ni moja katika dalili za kufaulu. Sahihi kwamba mtoto ikiwa atazaliwa mlemavu, katika masala yanaturudisha nyuma kabisa katika enzi za kabla ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja ulimwengu huu, baadhi ya watu walikuwa hivyo, wanawaua walemavu, wanawaua watoto, wanawake, wanawazika wakiwa hai, lakini hayo yamekuja kuondoshwa na falsafa na mpangilio na taratibu nzuri alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya upendo, ni dini ya huruma, ni dini ya kukaa na watu kwa wema. Kwa hivyo Al Ameen Foundation, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Kama nilivyokwisha tanguliza kusema, muda wangu ni mchache na ya kusemwa hapa sio mengi, ni machache, ni vitendo ndio vinatakiwa viwe vingi zaidi. Kwa hivyo mashekhe wenyewe, Shekhe Muhammad Nasr na ndugu zako, Mwenyezi Mungu akupeni nguvu zaidi, kama alivyotangulia kusema huyu mwenye kichwa serikali za mitaa. Mambo kama haya ndani yake kweli yanakuwa na fitna, yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Muwe wavumilivu, mtaambiwa mengi, lakini ndio kutenda, ndio uongozi. Bwana. Ama ile aliyosema mwenyekiti wa serikali za mitaa kwamba watu weusi ndio wana roho mbaya. Roho mbaya haina jinsi, roho mbaya haina rangi wala jinsi. Anaweza kuwa mtu hata sio mweusi akawa na roho mbaya pia. Roho mbaya ni maumbile ya mtu. Kwa hivyo yeye kataka tu kumwelezea mzee Amrani ule ubabe wake anaokuwa nao, mimi namjua, lakini roho mbaya haiendi kwa jinsi fulani. Kwa kila jinsi inawezekana ikapatikana roho mbaya na ikapatikana roho nzuri. Muombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza hawa watoto Mwenyezi Mungu awakuze makuzi yaliyokuwa mema. Hawa watoto wapatikane watu wengine wa kuweza kusaidia. Leo tumeona viti 10 inshallah, safari nyingine tuone viti vinafika 50, 100 inshallah, na zile salamu tutazipeleka na tutakuwa pamoja katika kuliendesha gurudumu hili. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Walioenda mbio katika mambo haya, na huu ni mwanzo. Mwenyezi Mungu aujalie uwe mwanzo wa kheri. Baada ya kutoa msaada mdogo mdogo huu, utoke msaada uliokuwa mkubwa zaidi ya huu, na wanufaike wakubwa na wengi zaidi ya hawa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم هدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم سهل لنا ما نريد اللهم سهل لنا ما نريد، اللهم سهل لنا ما نريد، نجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به المقادير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين